Aha.
Mwambie jirani yako, ni siku yako.
Jirani, ni siku yako.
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 It is your day.
This is your day.
It is your day.
Hii ni siku yako.
Mwambie it is your day.
Hii ni siku yako.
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 Ni siku yako.
Ni siku yako.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Imekwisha kuwa.
Amen.
Habari, tuketi mbele ya uwepo wa Bwana.
Amen.
Tunapojiandaa kusikiliza neno, napenda nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu Baba yangu wa mbinguni kwa nafasi hii ya kuwepo katika mahali hapa asubuhi ya leo.
Amen. Oh yes.
Namshukuru Kristo, kichwa na mjenzi wa kanisa. Namshukuru Roho Mtakatifu, mtendaji mkuu wa serikali ya mbinguni na mtendaji mkuu wa ishara, ama Bwana wa ishara na maajabu. Nashukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye amefanyika sehemu ya ibada hii asubuhi ya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tuko katika mwezi wa Juni, katikati kabisa ya mwaka, katikati kabisa ya mwaka, na tunao unabii wetu katika mwezi wa Juni.
Amen.
Tunasema mimi ni wa juu. Mimi ni wa juu. Wangapi wanapokea unabii?
Mimi ni wa juu.
Wangapi wanapokea unabii?
Mimi ni wa juu.
Sema tena, mimi ni wa juu.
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 Nataka ushauti kama jamaa walivyoshauti Yeriko ikaanguka.
Oh yes. Oh yes.
Naona kama unaongea kawaida sana.
Aha.
Elekeseka.
I receive power.
Sema mimi ni wa juu.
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 Na huwezi kuwa juu ukiwa umekaa.
Oh yes.
Unakuwa juu huku ukiinuka.
Come on.
Maana nasema inuka uangaze.
Mimi ni wa juu.
Inuka uangaze.
Oh yes.
Inuka uangaze.
Come on.
Inuka uangaze.
Oh yes.
Hawawi juu wakiwa chini. Wanakuwa juu wakiwa juu.
Oh yes. Oh yes.
Wanakuwa juu wakiwa juu.
Oh yes.
Sema mimi ni wa juu.
Mimi ni wa juu.
Nitabaki juu.
Amen.
Nitabaki juu.
Nitabaki juu.
Nitabaki juu.
Nitabaki juu.
Piga kelele haleluya.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Piga Bwana Yesu makofi. Na tafadhali tuketi tena. Tuketi tena.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Unabii umekwisha kuachiliwa.
Amen.
Na Bwana halitumi neno lake kwa kukosea.
Oh yes.
Akituma ni hakika ya kwamba wewe ni wa juu na usiwe chini tena.
Amen. Amen. Amen.
Nasema tangu sasa na hata milele hautakuwa chini, bali utakuwa juu.
Amen. Amen. Amen.
Nasema mwanangu uwe juu.
Amen.
Narudia tena, mwanangu uwe juu.
Amen.
Mwanangu uwe juu.
Amen.
Hautakuwa chini.
Amen.
Wewe ni wa juu.
Amen.
Nasema wewe ni wa juu.
Amen.
Nasema wewe ni wa juu.
Amen.
Nasema wewe ni wa juu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Na andiko letu la kinabii, tuketi kidogo. Andiko letu la kinabii linatoka Kumbukumbu sura ya 28 na mstari wa 13. Tusome pale. Kumbukumbu 28 mstari wa 13.
Kumbukumbu 28 na ule mstari wa 13.
Yes.
Biblia inasema Bwana atakufanya kuwa kichwa, wala si mkia, nawe utakuwa juu tu, wala uwi chini.
Bwana atakufanya kuwa kichwa, wala si mkia, na utakuwa juu tu, nawe hauwi chini.
Utakapoyasikia maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kuyafanya.
Utaposikia maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizao hivi leo, kuyaangalia Na kuyafanya. Anasema utakuwa juu tu. Juu tu. Sema tena juu tu. Rudia tena juu tu. Sema mimi ni wa juu tu.
Juu tu.
Mimi ni wa juu tu.
Mimi ni wa juu tu.
Nitakuwa juu tu.
Amen.
Sema nitakuwa juu tu.
Nitakuwa juu tu.
Na sirudi chini tena.
Na sirudi chini tena.
Nasema nitakuwa juu tu.
Nitakuwa juu tu.
Sirudi chini tena.
Sirudi chini tena.
Sirudi chini tena.
Sirudi chini tena.
Na kama ulivyosema katika masikio yangu.
Oh yes.
Nasimama kama kuhani wa Bwana.
Oh yes.
Nasema wewe ni wa juu tu.
Amen.
Na hautakuwa chini.
Amen.
Familia yako haitakuwa chini.
Amen.
Watoto wako wasiwe chini.
Amen.
Biashara yako isiwe chini.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo biashara unayofanya hapa mjini itakuwa ni ya juu.
Amen.
Watakapotafuta mahala pa kununua hiyo bidhaa, itabidi wakutafute wewe.
Oh yes. Amen.
Wakikosa wewe ndio wanaenda mahali pengine.
Amen.
Maana wewe ndio wa juu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana ukiwa juu unaonekana na wote. Haleluya.
Amen.
Kumbuka unabii uliopita, sasa anakuhamisha huko mabondeni.
Amen.
Usikae tena mabondeni katika jina la Yesu.
Amen.
In the spiritual realm, katika ulimwengu wa roho, kuna watu wanakaa mabondeni.
Oh yes.
In the mighty name of Jesus, ikiwa Bwana amenituma, ninakuondoa kwenye mabonde ya kiroho.
Katika jina la Yesu. Oh yes. Amen.
Nasema na kuondoa katika mabonde ya kiroho kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Oh yes.
Kuna watu katika ulimwengu wa roho wanakaa kwenye mabonde.
Aha.
In the mighty name of Jesus, Bwana amenituma nikuondoe katika hayo mabonde, ninakuweka mlimani na kuweka juu na usishuke chini kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Oh yes. Amen. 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 Amen.
Na kuanzia sasa onekana katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
Vipawa vyako vionekane katika jina la Yesu.
Amen.
Biashara zako zionekane katika jina la Yesu.
Amen.
Watoto wako waonekane katika jina la Yesu.
Amen.
Chochote unachofanya kionekane katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mimi ni wa juu, mimi ni wa juu.
Iwa.
Mtakuwa juu tu, hamtakuwa chini. Huu ni unabii kwa mtu fulani. Kuna mtu kuanzia sasa awe juu tu na asiwe chini katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea unabii wa kuwa juu katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea unabii wa kuwa juu katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema pokea unabii wa kuwa juu katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Kwa nini unabii umekuja?
Amen.
Ni kwamba ni kwa sababu moja, Mungu ndiye anainua watu. Ama kwa lugha nyingine, tunamtumikia Mungu anayeinua watu.
Wow.
Tunatumikia Mungu anayeinua watu. Samueli wa kwanza sura ya pili. Samueli wa kwanza sura ya pili na mstari wa 8. Some pale pastor. Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 8.
Biblia inasema humwinua mnyonge kutoka mavumbini,
Humwinua mnyonge kutoka mavumbini,
pandisha mhitaji kutoka jaani, ili awakatishe pamoja na wakuu,
humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu,
wakarithi kiti cha enzi cha utukufu.
wakarithi kiti cha enzi cha utukufu.
Kwa maana nguzo za dunia zima zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake.
Nguzo za dunia nzima zina Bwana, na yeye ameweka ulimwengu juu, kwamba yeye ndio muumbaji wa vyote. Kwa hiyo akitaka kumketisha mtu juu na wafalme atamketisha.
Oh yes.
Asubuhi ya leo kuna mtu mmoja anaketishwa na wafalme.
Oh yes. Amen.
Kuna mtu anawekwa juu.
Amen.
Kuna mtu alikuwa chini anawekwa juu katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen. Amen.
Kuanzia sasa na kutabiria uketi na wafalme.
Oh yes. Amen.
Nasema uzungumze na wafalme.
Amen.
Nasema ukutane na wafalme.
Amen.
Usikutane na watu wa kawaida.
Amen.
Kuanzia sasa na kuamrisha, kutana na wafalme, kutana na wakuu, keti pamoja na wakuu katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen. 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 Amen.
Kitakapotafutwa kiti chako kitakuwa miongoni mwa wakuu kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen. Amen.
Maana Bwana ndiye anayeinua watu.
Oh yes.
Yeye ndio amepiga misingi ya dunia na yeye ndio anainua watu.
Oh yes. Amen.
Ni wakati wako wa kuinuliwa.
Amen.
Nasema ni wakati wako wa kuinuliwa.
Amen.
Nasema pokea kuinuliwa.
Amen.
Nasema pokea kuinuliwa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Zaburi 113 mstari wa 7 hadi wa 8.
Zaburi 113 mstari wa 7 na wa 8.
Mstari wa 7 hadi wa 8. Yes.
Biblia inasema humwinua mnyonge kutoka mavumbini,
Umuinua mnyonge kutoka mavumbini,
mpandisha maskini kutoka jaani,
umpandisha maskini kutoka jaani,
amketishe pamoja na wakuu,
amketishe pamoja na wakuu,
pamoja na wakuu na watu wake.
na wakuu kwa watu wake. Yeye ndio anainua. Haleluya.
Amen.
Haijalishi umepita katika mazingira ya gani, haijalishi ukoo wako.
Oh yes. Oh yes.
Hapa tunapozungumza ukoo wako hauhusiki kabisa, havihusiani.
Amen.
Maana tuko katika ufalme.
Amen.
Tunaye anayeinua watu, tunaye anayeinua wanyonge na anaketisha pamoja na wafalme.
Oh yes. Amen. Amen.
Ni wakati wako wa kuketishwa kwenye kiti cha ufalme.
Amen.
Hujapokea vizuri, ni kama hutaki. Ni kama hutaki hivi. Nasema ni wakati wako wa kuketi kwenye kiti cha ufalme na kuketisha kwenye kiti cha ufalme na kuketisha kwenye kiti cha ufalme katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Oh yes. Amen. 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 Amen.
Unajua ninapozungumza mambo haya watu wanaanza kufikiria nataka labda kiti cha Dr. Samia, sio hicho.
Oh yes.
Tunapozungumza habari ya kukaa kwenye kiti cha ufalme ni habari za kutawala.
Oh yes.
Sio lazima uwe rais wa nchi ndio utawale.
Oh yes.
Unaweza kutawala kupitia biashara yako.
Amen.
Unaweza kutawala kupitia mtaa wako. Unaweza kutawala kupitia watoto wako.
Amen. Amen.
Kila mahali mtoto wako anapoonekana, wanasema hili ni jitu.
Oh yes. Amen.
Wanasema hawa ndio wale wale.
Amen.
Hawa ndio wale wale wanaosaidiwa na Bwana.